Hapo kwenye zebra upande wa huku kuna shule moja ya Ifiga, ndio shule ya msingi Ifiga. Mimi pale ni kiongozi pale. Tunapata tabu. Juzi kati tu mtoto amegongwa wa darasa la 4 hapo hapo kwenye zebra. Tunahangaika kweli. Sasa nilikuwa naomba mkuu wa wilaya, kama kweli umekuja kwa mapenzi mema na nia njema na wilaya yetu, naomba utafakari hapo. Aidha uzungumze, labda utazungumza, unajua wewe.
Daladala zilishaelekezwa kusema waanze kupaki sehemu moja tu. Sasa wale wa daladala sehemu ile ambao walielekezwa wanavuka mipaka. Tumeenda kwa matrafiki, matrafiki hawatuelewi. Sasa tulikuwa tunashindwa tuanzie wapi. Nadhani mwenyekiti wangu hapa mtaa huu wa Ilowe, mwenyekiti tunapambana wote nadhani pale siku nyingi. Ila sasa swala hilo mimi ndugu kiongozi, kila siku nikilala inaniumiza kichwa sana. Tunapoteza ndugu zetu pale stand. Kwa hiyo mimi nachoomba mheshimiwa, mimi ni mtoto wako na mimi ni mtoto wako kabisa, ulifanyie kazi ile sehemu kwa vitendo, nije nikukumbuke mkuu wangu alifanya kazi. Raia nao wakusifie kusema kiongozi fulani anafanya kazi.
Kama miaka 4 5 imepita, nafikiri hata 6 hivi, wale walituahidi kutuletea mipira pale sisi kwenye mtaa wetu wa Mtakuja, ili waitoe mipira ile iliyokuwa imechakaa Waweke mipya, lakini mpaka leo hawajawahi kuleta mipira ile.
Waweke mipya.
Na yule msoma mita anakuja kusoma mita kitu ambacho hakipo halisia.
Sasa sisi ndio tunawatajirisha waganga wote, nenda kanunue dawa. Hiki kadi kinasema kione bwana. Kikadi kinanisema nini hicho?
Sawa sawa.
Kikadi hicho ukipeleka hicho ndio sasa waganga ndio wamepata sifa. Sisi wazee hatupati dawa aina yoyote dirishani. Nenda kanunue. Sasa ninunue wapi? Miaka 80 nikanunue wapi dawa? Nikanunue wapi dawa? Kwa hiyo dawa za kwetu sijui kama wanachukua. Ukienda nje kwenye vifamizi vya watu binafsi, dawa zimejaa hivi. Tena ndani hapa hapa pana dawa, wameweka duka, anasema nenda chumba kile. Sasa mimi naumwa, nitafika wapi? Naomba mkuu wa wilaya tusaidieni hapo, kama ni uzee ni matusi, basi mtupatie hospitali yetu ya wazee.
Baadaye tukajaribu kufuatilia kama wananchi wa hapa, tukagundua kwamba hakuna tunachosaidiwa. Sasa tunaona kama hapa ni sehemu ya kuwezekana kututatulia matatizo yetu. Maana umeme tunao, lakini ule umeme hata ukija na kompyuta hizi kusema ngoja uwashe pale, ndani ya dakika chache nafuu inazima.
Tukianza na swala la maji. Maji yameguswa karibia mara 4-5. Kwa hiyo kuna swala la maji, kuna mita za barabarani, kuna maeneo mengine maji hakuna kabisa, kuna maeneo mengine wameomba bomba za maji ziwe mbili ili watu wasiende kuunga zaidi ya mita 100. Nataka mtu wa maji akisimama ayajibu yote, si ndivyo eh? Haya, karibu mtu wa maji kwa.
Kwa majina naitwa Jacobo Lumambo, ni afisa kutoka Mamlaka ya Maji. Nimesikiliza changamoto zilizoibuliwa. Tukianza na changamoto ya kwanza ni eneo la mtaa wa Mtakuja. Eneo la mtaa wa Mtakuja pamelalamikiwa kwamba waliahidiwa miundombinu itabadilishwa, lakini haikufanyika hivyo. Lakini ambacho kilifanyika kwa eneo lile, tulipata changamoto ya ukataji wa mabomba mwishoni mwa mwaka jana. Tukiwa na mheshimiwa diwani tulifanya maboresho, labda kama ya kuonekana kwa wananchi, lakini tulifanya maboresho. Na kwa hizi shughuli za kuendelea kuondoa miundombinu ambayo ni chakavu, kwetu mamlaka ni kipaumbele. Tunaendelea kuzifanyia kazi, na kwa bajeti ya mwaka mpya wa fedha 2023 2024 tuna maendeleo tuliyotegemea kuyafanya kwa maana ya ubadilishaji wa miundombinu chakavu kilomita 28. Kwa hiyo hata kwenye bajeti yetu hilo swala lipo.
Kwa hiyo nitoe tu shaka kwamba haya maendeleo tunaendelea kuyatambua na tutaendelea kuyafanyia kazi. Hoja ya pili iliyoibuliwa ilikuwa ni maji hayatoki lakini bili zinatoka. Ni kweli hii kwa wateja wengi imekuwa ni changamoto sana, lakini kama mamlaka tumepiga hatua kwamba mita ya mteja yote inaposomwa kuna taarifa inaenda kwa mteja. Maana yake ni kwamba ile meseji inaenda kwa mteja ni kiashiria cha kwamba kile kilichosomwa kinakuwepo kwenye ile meseji. Kwa hiyo kwa sababu tuna watumishi wengi na uadilifu wa kila mtumishi hatuwezi tukauzungumzia au kuutetea. Tunachofanya, mteja yoyote ambaye ana changamoto kama hizo tunatamani au tunahitaji tuzipate, kwa sababu kwenye ile meseji mwishoni kunakuwa na mawasiliano, namba ya bure ya mamlaka ya maji. Kwa hiyo mteja anapotupatia taarifa sisi tunaifanyia kazi mapema haraka iwezekanavyo.
Iganjo oye! Jamani, tumemsikia mtaalamu. Anaweza katika majibu yake asimridhishe kila mtu. Lakini nimeelewa mambo mawili. Kuna ambayo ameyajibia, kuna ambayo tunayachukua sisi sasa kwenda kuyatafutia majawabu. Kwa sababu hapa hatuna. Pengine kama mimi nimekuja leo nilikuwa sijui kama Iloyo kuna shida ya maji. Sasa leo nimejua. Kwa hiyo kama nimejua leo sina jibu hapa. Kazi yangu ni kuyabeba kwa kushirikiana naye, twende tukafurukute kule maji yaje hapa. Tumeelewana eh? Nakushukuru mtaalamu wa maji.
Nashukuru sana mheshimiwa.
TARURA yupo eh? Haya, nadhani umedokumenti vizuri. Kuanzia mtaa uliosema hapo jirani, lakini pia nitataka ugusie eneo la zebra hapo lilipotajwa, ambapo magari yakitoka juu kule halina mtaro, ambalo pia wameomba trafiki. Tumekuja pia na OCD hapa. Kwa hiyo lakini pia maeneo ya barabara yametajwa kama mara 4.
Changamoto kubwa tulionayo ni ya kibajeti. Barabara tunatengeneza kwa sababu tunahudumia kata 36 katika hizi nilizowaambia, na tunaziombea kila mwaka, na mmekiri kwamba tumetengeneza barabara, lakini ndugu yangu umesema kwamba sio katika ubora. Barabara zimetengenezwa katika ubora, ila barabara ya changarawe umri wake wa kuishi kwenye mji kama huu wa mjini ambao gari zinapita nyingi hauzidi waga miezi 6. Na sasa hivi ndio maana tunajitahidi kwa pesa inayopatikana kidogo katika bajeti kuweza kufungua barabara za lami kadri inavyowezekana. Na ndio maana unaona ila hiyo inaitwa maintenance, kila baada ya miezi 6 wanatakiwa maintain barabara hizo hizo. Na kama nilivyowaambia kata ni nyingi. Kwa hiyo unakuta barabara yako imetengenezwa mwaka jana, mwaka huu usikute kwenye budget. Hilo changamoto tulio nayo. Kwa upande wa barabara ya Machinjio tumeijenga, amesema mifereji imejaa michache. Swala na baki pale ni budget. Tunapenda barabara nzima iwe na mifereji kwa sababu adui mkubwa wa barabara ni maji, ila tunabanwa na budget. Lakini sambamba na hapo tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, ameendelea kupambana na kupata fedha toka mwaka 2015 tulikuwa hatujawahi kupata hela ya maendeleo. Hiyo hela ya maendeleo inafungua barabara mpya, lakini mwaka huu 22/23 tumepata bilioni 1. Sambamba na hilo, kuna barabara nyingine mbona zitengenezwi zilikuwa hazijasajiliwa, na sasa hivi tunaendelea kusajili hizo barabara, kwa sababu ili ufanye utumie hela maintenance ya Road Fund Board inabidi ujenge barabara ambayo imesajiliwa, ambayo iko katika hizi kilomita nilizowaambia. Unaweza kukuta mitaa mingine barabara hatujasajili, lakini tunaendelea na zoezi hilo.
Kwa hiyo Jumamosi nikija nitakuja moja kwa moja na watu wa TANROADS hapo, ili wao waseme nini wanakifanya cha muda mfupi ili kitupe ahueni wakati tukisubiri dawa ya kudumu ya eneo lile. Tumeelewana wananchi? Haya, nijue kwenu mtu wa REA na umeme. REA kwa maana ya wewe ni ule mradi wa Abani na Ruru eh? TANESCO. Nadhani umesikia vizuri, umeanoti eh? Haya, kazi kwako.
Lakini kabla ya yote naomba nijitambulishe, naitwa Sigi, natokea idara ya usambazaji na huduma kwa wateja. Naomba nianze na swali la kwanza. Kuna mtu aliuliza kuhusu Ikanga. Kwanza kabisa kuna mradi unaendelea eneo hilo ambao pia spika wetu Tulia Ackson anaufahamu, unaitwa Peri Urban kwa ajili ya eneo la Ikanga, na mradi huo unachukua Unachukua eneo kubwa la angalau tuseme kilomita zaidi ya 2 za kusambaza nyaya za low voltage au kwa ajili ya kupata huduma hiyo ya umeme. Kuna mzee alikuwa anauliza kwamba mradi upo au haupo. Mradi bado unaendelea na mkandarasi wetu anaitwa Dem Group, yeye bado anaendelea kuhudumia hilo eneo na pia na maeneo mengine ambayo pia ni kama Mponja pamoja na Mtakuja. Yote hayo anatakiwa kuyahudumia yeye kwa ajili ya kusambaza miundombinu ili baadaye mje kuanza kuomba huduma ya umeme kupitia TANESCO. Naomba niende swali la pili. Hili swali ameuliza kijana mwenzangu anaitwa Solomon. Yeye alikuwa anauliza kuhusu ili eneo lina changamoto ya low voltage. Ameongea kwa Kizungu, lakini kiukubwa ni kwamba kuna wakati kuna baadhi ya wateja wanashindwa kupata umeme, lakini umeme upo, si ndio? Au unakuwa unawaka na kuzima, si ndio? Sasa kwa sasa tayari hili eneo pia wapimaji wetu kitengo cha planning kwa wilaya, naomba usikize kwa makini, tayari tulishakuja tukafanya survey na tukapima hili eneo na tukajua changamoto ni nini, na tayari tulishaliombea kwenye mwaka ujao wa fedha budget kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo hili kwa ajili ya hili eneo. Kwa hiyo niwaombe tuwe wavumilivu, kwa sababu tayari tulishapata hiyo taarifa, na sasa hivi pia uzuri tumekuja hapa na tumeona jinsi linavyowaumiza na tumeongea hapa kwa pamoja. Tusubiri tu mwaka wa fedha utakapowadia tuweze kulitatua hili tatizo kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Dr. Grace Dugo, ni mganga mfawidhi hospitali ya Igawilo. Mzee alilalamika kwamba dawa wanaambiwa wakanunue. Kuna mzee ameongea kuhusu dawa akanunue. Nikiri kwamba upatikanaji wa dawa pale kituoni uko zaidi ya 92% na zaidi. Sijashika kabisa exact 90 na ngapi, lakini 92 na zaidi upatikanaji wa dawa pale upo kituoni. Lakini nakiri kuna wakati kweli dawa hamna, maana nikisema 92 maanake kuna 8% hapo zinapungua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwenye hiyo 8% ndio mzee labda amekutana hiyo dawa hakuna. Lakini pia mheshimiwa, mimi nahudumia jamii kubwa sana ukilinganisha na catchment area yangu, ukilinganisha na budget yangu. Nina wateja wengi sana wanatoka Igawilo lakini na Mbeya vijijini ambao wako nje ya bajeti yangu. Kwa wakati mwingine kweli nazidiwa, najikuta nashindwa kutoa huduma iliyo halali au iliyo sahihi kwa jamii ambayo inakuja kupata huduma hapa. Na ni ombi ambayo tuliomba kama inawezekana basi tuweze kuongezewa bajeti. Pamoja na kwamba huduma ambayo tunaitoa hapa ni kubwa, hata wanaotoka maeneo ya vijijini sasa huku barabara hii ya Tukuyu wanakuja wengi sana. Kwa hiyo huduma ya misamaha ni kubwa kiasi kwamba fedha ambayo naipata kama kutoka serikalini inatumika inaisha. Nikiri tu kusema hivyo. Idadi ya wateja tunaohudumia pale ni zaidi ya 4,000 kwa mwezi. Wanaoingia kwenye ule mlango pale ni zaidi ya 4,000 kwa mwezi. Kwa hiyo bajeti yangu mimi hairuhusu au yani ni ndogo, haiwezi kuwahudumia wote wa 4,000. Kwa hiyo matokeo yake upatikanaji wa dawa wakati mwingine inakuwa changamoto, lakini tunajitahidi watu kupata dawa kulingana na walivyoonwa na madaktari.
Na nilipokuwa nimekaa nimesikitika tu kuona kwamba swala la stendi limekuwa ni tatizo kwenu kwa muda mrefu, wakati ni swala ambalo kama tungewasiliana mapema hii stendi ingekuwa imeshaanza siku nyingi tu. Kwa hiyo naomba tu niseme mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba kesho tutawajulisha wamiliki wa hizo daladala kwa barua kwamba sasa stendi inahamia hapa. Na vile vile kwa sababu kiongozi wa jeshi la polisi yuko hapa kwenye mkutano huu, tunaomba baada ya kesho sisi kugawa barua hizo kwa wamiliki wa daladala na kusema stendi imehamia hapa. Kesho kutwa kama watatusumbua kwamba wataki kutumia eneo hili kama stendi, basi jeshi la polisi lifanye kazi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nasisitiza kesho barua zitawafikia wahusika na jeshi la polisi lichukue hatua kuanzia kesho kutwa.
Malizie tu kwa kuweka msisitizo, tumekubaliana swala la maji, TARURA, watu wa MEWASA walishughulikia umeme, wametoa ufafanuzi ambao umeleta tija, yale ambayo sisi tumeondoka nayo tunaondoka nayo. Stendi tumekubaliana Kwa kesho wanapata barua, kesho kutwa wanaingia hapa. Likitokeza changamoto baadaye ya sijui kifusi maji, hayo tutayatatua yatakapojitokeza, lakini kwanza waje, au sio? Taa za barabarani pamoja na eneo la zebra, hili nitakuja na majibu Jumamosi. Tumeelewana eh? Nisipokuja mimi, diwani atafanya mkutano hapa pale pale kwenye zebra pale pale, ili muhakikishe muone taa zinawaka, na kama ziwaki tutakuwa na sababu. Lakini pia wakati huo huo pia wewe utuletee ripoti ya kwamba magari tayari yanaoperate hapa. Tumeelewana eh? Elimu swala la mama alivyoeleza kama alivyojibu mkurugenzi, na lenyewe tunalibeba. Kina mama eneo la kufanyia biashara pale, naamini majibu yametoka ya kueleweka, na sisi tutafuatilia kwa karibu kwa kuwa mkurugenzi yupo, ili tuone ni kwa nje au ni kwa ndani, lakini huduma hizo haziepukiki, au sio? Mwisho naomba nishukuru, maana mimi ni mgeni na nyinyi mmehutubia vizuri, mmenifanya sasa Iganjo iko mkononi. Nimeitambua kwa kuwa nimewasikia, na yale tuliyoweza kuyatatulia hapa hapa tumetatua, na yale tunayoondoka nayo naomba muamini kama tumekuja basi hayo machache tunaenda kuyafanyia kazi.